Ngoma ya Single Again tunaona ya Harmonize imechukua hatimaye tuzo tatu. Na anakuja nazo, amesema ni trip anaenda kuipiga. Anaye tumpe maua gani? Kwa sababu ni DJ ambaye ulikuwa unajua Single Again ukiipiga watu walikuwa na enjoy vipi, ama watu ndio waliisusa, tujue vitu kama hivyo.
Single Again, alichokifanya nani Harmonize ndio maana imekula tuzo tatu. Kuna kitu alikuwa anakifanya. Ile ngoma ni ngoma fulani ambayo hata leo hii akipiga remix nyingine itaamka na itaendelea kukita. Ilitoka Single Again ya kwanza ile ambayo ilikuwa ni original version, akaja akatoa remix ambayo ilikuwa imeriki alifanya na MARIOO, akaja akatoa remix ya mwisho ambayo amefanya na Ruger kama sikosei. So ile Single Again pia nayo ni ngoma ilienda viral sana. Ndani mle ina polite language ambayo ndio pia ilifanya ngoma iende sana international. So Single Again nayo pia imefanya vizuri kwa miaka miwili mfululizo. Mwaka 2022 pale katikati mpaka kuja mwisho 2023 hii mpaka katikati hapa, na naamini bado inafanya vizuri. Mimi kama mimi hapa katikati sijaipiga piga, ila naamini bado inafanya vizuri.
Kama hujaipiga piga hapa katikati maana yake ilikuwa ime expire sasa. Kwa sababu huwezi kutuambia eti iwe hit song then usiipige, hiyo ni uongo.
Hamna, sasa kuna wakati nyimbo unaiweka kipolo. Kuna wakati nyimbo unaiweka kipolo. Mbona nyimbo nyingi tu ambazo kuna wakati unaweza ukaiweka kipolo, uisikilizie kwanza alafu baadaye unakuja kuiamsha tena. So hiyo ipo, hiyo yani kwa sisi hiyo inatokea mara kwa mara. Kuna wakati nyimbo tunaziachaga tu kidogo, then zinapita pita nyimbo fulani, kwa sababu nyimbo kama Single Again sio bubblegum. Sio nyimbo ambayo ni ya kuchoka kwamba ni ikifika muda fulani inakuwa imeshafulia. Ni nyimbo ambayo unaweza ukaisikiliza kesho na kesho kutwa na ukaendelea kuipenda.
Tuzo za Harmonize tumeona watu wengi hawajaziposti, ikaja marumbano kwamba itakuwa ni tuzo ndogo kwa sababu watu wengi hawajaposti. Nyie kwa mfano ma DJs, ma hyper, wasanii wenzake, watu ambao ni wa burudani, wengi hawajaposti. Mimi binafsi ni mwandishi nimeposti, nisiseme uongo, nimeposti. Alichokifanya amefanya the best. Why hamjafanya promo kwa ajili ya tuzo za Harmonize ambazo amezichukua?
Hapa katikati palikuwa pana mambo mengi mengi hapa. Yaani ukiamka unaamka na hili nani naamini hizi siku mbili tatu ndo ilitokea bahati mbaya itokee issue ya Chino. Kwa hiyo unajua hapa kulikuwa kuna vitu viwili tofauti. Hili ni jambo la furaha, hili ni jambo la huzuni. Kwa hiyo watu wengi tunaweza tukasema tutabase sana kwenye jambo la huzuni kwa sababu kile ni kitu ambacho hata wao hawakupanga, imetokea bahati mbaya. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe umeona kama mwandishi hapa katikati, yani na siku kati ya hizo hizo siku za tuzo ndio ilikuwa limetokea ile tatizo. Kwa watu wengi kidogo tulikuwa tumejikita kwenye kumpa pole mwenzetu na kufanya kumfariji, lakini sio kwamba tuzo tumezikazia na sio kwamba tuzo hazijanani. Kuna watu ambao wameposti. Mimi kama mimi binafsi, mimi nisiwe mwongo, sio mtu ambaye eti na nifanya kitu eti kwa sababu kimetokea kitu fulani. Yani si nani, mimi Harmonize, ukiachana tu na pale ambapo kuna kuaga kunatokea kuna vile vitu ambavyo vinafanyika, let's say labda kwenye joint yake vinanihitaji, ndipo nitakuwa engaged na kuvi nani na kwenda navo sawa, ila sio kwamba eti mimi ni mtu ambaye nashadiaga kuposti tu wiki ili mradi na posti na nini. So sijui kwa watu wengine, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu kwa nini hawajaposti. Lakini pia ndio hilo, kama nikawa nimeongelea hili swala lililokuwa limetokea hapa katikati, kwa kulikuwa kuna vuta nikuvute hapa katikati. So yani Harmonize asione kwamba labda Watanzania wamemkataa au wamemwacha. Mondi mwenyewe hapa juzi kati alishinda tuzo fulani, nayo haikupewa hype hivyo. So hiyo inatokea tu.
Sasa tumalizie hapa kwa hili swala la Night Kid ambayo imemalizika juzi. Swahili Kid ilikuwa Swahili Kid, lakini baadaye ikabadilishwa ikawa Night Kid au Swahili Kid kwa sababu ya album ya D-Voice. D-Voice ni msanii ambaye hatimaye sasa tunazungumza ni mwanamuziki wa WCB akimilikiwa na Diamond Platnumz. Kwa namna ambavyo unamjua Diamond na wasanii ambao ameweka bondi nao, kuna ambao washaondoka, kuna ambao wapo. Unamuona D-Voice akienda kunufaika vipi, lakini pia kama DJ ni ngoma zipi ambazo tayari ama ngoma ipi ambayo tayari umeifeel kutoka kwenye ile album ya D-Voice?
Mimi kuanza nikianzia hapo kwenye ngoma ipi ama ngoma zipi ambazo nimezifeel, zile ngoma ambazo zimekuwa na maadhi ya theme yake yeye, ile atmosphere ya nani D-Voice, Zile ngoma alizozifanya ndo nyingi ambazo nimezifeel. Kama kuna ile sijui yuko na Mbosso kama sikosei, alafu kuna moja yuko na Diamond, kuna moja yuko na Zuchu pia, yani zile ambazo zina maadhi yale. Kuna moja yuko peke yake ina maadhi ya kama mchiliku mnini ile singeli alofanya na Mondi pia ina maadhi hayo hayo ya Kiswahili zaidi, kwa sababu yeye kapewa kipaumbele kupitia engo hiyo, so inabidi nadhani tumsikilize sana kwenye nani, lakini pia kwenye kuswitch kuna sehemu ambazo ameswitch amefanya vizuri, kama kuna ile ya mapiano amefanya nadhani ni na Mbosso, sijui ni Lava Lava sijui ile ya mapiano kwenye kuswitch. Alafu pia ni ana uandishi mzuri, so napenda yani nimependa ujio wake Wasafi, sababu mimi D-Voice namfahamu muda mrefu tangu anaanza kutoa ngoma ya kwanza mpaka akaja akatoa ile sijui DX, akaja akatoa kuachana shingapi, namfahamu. Na kuna kipindi nishakuwa natumia sana ngoma zake kwa ajili ya kupromote, nilikuwa natumiwa na meneja wake, so nilikuwa napata nafasi ya kuzisikiliza. Nilikuwa namuona mbali, nilikuwa namuona pale. So kwa kaingia Chama la Wana atanufaika, lakini pia najua kule ndani kuna cabinet kubwa ambayo inaweza ikamfanya aka relax. Unajua sisi kama vijana kwenye ukuaji tunakuwa tuna mengi.
Unajikuta una relax fulani hivi.
Kwenye ukuaji tuna mambo mengi sana lazima yatokee hayo, so hata pale watamshape vizuri, kwa sababu ile gang bana, hata kama ulikuwa na mapepe vipi, ukiingia pale mapepe yanatulia mwenyewe tu, unajikuta una kuwa shaped.
Ana salamu. Bwana, mimi nakushukuru, lakini ulivyosema kwamba bado anakuwa, nikakumbuka nikasema ili tulishare pia mimi na wewe. Nasibu ni kama ameona sasa wakubwa wanamchanganya, akaona ngoja this time tuchukue kwanza dogo tuone naye atatuchanganya. Hii ya kumchukua kijana ambaye bado mdogo, kwa sababu ukiangalia kwa level ya pale WCB, D-Voice hakuna ambaye analingana naye. Yaani of course yeye ndo mdogo na hata waliotoka hakuna msanii ambaye ashakusainiwa akiwa na umri wa vile. Pengine ni kipi ambacho Diamond amekiona kwa jicho lako la kiburudani ambalo umeona?
Mimi nachoona ni kwamba hajaangalia tu umri, ameangalia kipaji, sababu bwana mdogo ana kipaji, alafu ukiangalia damu bado changa, bado ana umri mrefu wa kuweza kupambana zaidi ili aweze kufanya vitu vingi zaidi. So Mondi mimi naona alichokiangalia ni kipaji zaidi, na nadhani kabineti yote ilikaa ikamsikiliza, wakamchambua, yani hivyo wakapanda wakashuka. Nachokiamini sana pale kwa bwana mdogo kipaji, kwa sababu kama hivyo nilivyopata nafasi ya kumsikiliza nimeona kabisa ukienda ukirudi unaweza hata ukamsikiliza mara mbili mara tatu. Yeah, so hivyo.
Bwana Nick, sisi tunakushukuru kwa sababu kwa uchambuzi huu nadhani kila mtu amekupa sikio na anajua kama ni mtu wa burudani. So I hope amepata kile ambacho ulikuwa unastahili na tunastahili pia. Thanks for your time, bro.